Ehe, ambaye mama amesafiri kutokea Manyara. Ehe. Tuangalie mtoto wako mama.
Mama utaangalia hapa.
Elekea kwenye screen uangalie mgeni tuliompokea mwezi huu ulioisha hapa watano, ambaye alikuwa anamtafuta mama yake mzazi.
Nimemuona.
Ah, subiri bado. Huyu Husna.
Mama, kumbe binti yako mjui kabisa.
Mtoto namjua.
Ngoja utamuona. Sasa hivi atanani.
Wakati kampeni ya Mama ni Mama ikiendelea, Mei 7 alikuja binti anaitwa Emiliana Kiure Mchomvu akitokea hapa Dar es Salaam akimtafuta mama yake mzazi ambaye aliwaacha yeye na mdogo wake Athumani takriban miaka 18 iliyopita. Emiliana akiwa na miaka 6 na mdogo wake Athumani alikuwa na miaka 3.
Mimi nilikuwa na miaka 6 kipindi hicho.
Okay.
Ndugu wa babangu akaamua kutuchukua. Kwa hiyo mama akabaki peke yake Mererani.
hapo Mererani.
Wakaamua kutuchukua mimi na mdogo wangu
Na mdogo wako.
Athumani.
Ila ndugu wa baba wafahamu kuhusu ndugu wa mama wala kuhusu mama. Sijui kwa nini waliamua kutuchukua. Ila wanapodai kwamba hawajui chochote wala babangu hajawahi kufika kwao.
Yaani kwa kina mama yako huko?
Kwa mamangu, kwa baba hajawahi kufika. Kwa hiyo ina maana kuanzia hapo hatujawahi kuonana tena Na mama yetu mpaka sasa hivi.
na mama yenu. Lakini hapo Kahe kwa shangazi yenu wanasema mama yenu alikuwa anapajua.
Alishawahi kufika anapajua.
Na mpaka sasa hivi nani shangazi yuko hapo?
Shangazi alishafariki, tuko sisi.
Mko nyinyi hapo hapo Kahe.
Hapo hapo Kahe.
Tuko hapo hapo, hatujawahi kuhama.
Wala hajawahi kuja.
Wala hajawahi kufika.
Na anapajua.
Anapajua.
Ilichukua siku moja tu tulipokea simu ya Salma, dada wa Emiliana, ambaye wamechangia tumbo moja, akisema huyu binti ni mdogo wake wa kuzaliwa tumbo moja, na hapo tukafanya utaratibu wa kuhakiki taarifa hizo kwa kumuunganisha Emiliana na mama yake Mwanjaa Swalehe.
Yaani vipi?
Shikamoo.
Nataka ujue mwanangu.
Jambo.
Unanikumbuka?
Nakumbuka. Mimi mwenyewe nalisema unakumbuka baba alipokata anafariki alikwambia nini? Alikwambia wanangu angalia msipotee. Ndio.
Haya basi wanangu jamani, nipo hai mimi.
Nafurahi.
Haya, amina.
Mama, unatusikia?
Nimewasikia.
Sawa. Kwa hiyo kwa details ulizomuuliza mtoto wako umejiridhisha kwamba ndio yeye mwanao Emi.
Ni kweli ukoo wake ni Mcharo.
Sawa. Na Emi umejiridhisha huyo ndio mama?
Ndio.
Okay, basi sawa. Haya. Haya, sasa tunaomba mtuletee Emiliana Kiure Mchomvu aje kukutana na mama yake. Emiliana yuko na mdogo wake pia, lakini ataanza kwanza yeye alafu baadaye ndio tutakuja na mdogo wake.
Sawa.
Emiliana. Mama, huyo sasa ndo binti yako. Weka tu maiki hapo hapo chini usijali. Weka tu hapo hapo, simama umpokee binti yako Emiliana. Alikuja kukutafuta. Mmoja kati ya watoto waliokuja mwanzoni kabisa. Tulivyoanza tu.
Tulivyoanza tu. Akaja.
Mama, angalia kwenye screen umuone binti yako, ni huyo hapo.
Binti yako huyo hapo mama. Huyo unamwona? Mama mko mpokee mwanao.
Emiliana, mamako huyo hapo. Panda juu.
Na karibu ukae hapo karibu na mama.
Inuka Emiliana ukae.
Inuka ukae karibu na mama. Mama uliokuja kumtafuta, mama katokea Babati. Mama ndo huyo hapo. Mama, umeona binti yako?
Nimemuona.
Umemuona mdada mkubwa. Mrembo.
Mrembo.
Tangu umemwacha na miaka mingapi? 6.
Miaka 7.
Miaka 7.
Ndio.
Saizi ameshakuwa mkubwa.
Kweli nimemuona.
Umemuona eh?
Aliniambia na mjukuu mtoto mmoja.
Sawa sawa. Ana mtoto mmoja Emiliana.
Hai, Emiliana.
Emiliana, chukua mic na wewe. Hii hapa.
Iko kwako huko?
Iko kwako.
Pole Emiliana na hongera.
Hebu ongea tena kama.
Asante.
Ah, okay. Tunatamani tusikie neno lako la kwanza Emiliana baada ya kumuona mama yako mchana huu leo. Pole sana, pole pole pole.
Namshukuru Mungu
Ndio.
kwa ajili ya kumlinda mpaka leo. Nimemuona tena.
Mama ndo aliwaacha wawili eh?
Ndio.
Pamoja na mdogo wako.
Ndio.
Umekuja naye?
Ndio.
Ay, ngoja aje mdogo wake kabisa basi. Aha. Mama, mdogo wake ulimwacha akiwa na miaka mingapi?
Nilimwacha akiwa na miaka 4.
4.
Emi sasa hivi ana miaka mingapi mdogo wako?
Ana miaka 18.
18. Okay.
Ulikuwa unaishi naye mwenyewe?
Ndio.
Ah, okay. Tayari ni mtu mzima. Okay.
Alikuwa anamlea mwenyewe nani Emiliana mdogo wake.
Sawa.
Tumuone kakake Emiliana. Mtoto mwingine wa mama.
Anaitwa nani? Matthews?
Anaitwa nani?
Athmani.
Athmani.
Asma. Ah, Athumani. Okay. Haya, mama Athumani ndo huyu hapo.
Na mwenye bonge la baba. Karibu Athmani, panda.
Haya mama, inuka mpokea Athumani sasa.
Kijana wako. Mama na watoto wake.
Haya.
Na mjukuu ndo huyo.
Na
Ndio.
Haya, mjukuu mwanao?
mtoto wako huyo?
Ndio.
Ah, okay.
Na
Sawa. Anaitwa nani mjukuu? Bibi ajue?
Jaden.
Jaden.
Ndio.
Ah, okay.
Okay. Anaitwa Jaden mjukuu.
Sawa. Jaden, ujambo?
Jambo.
Amkia?
Asante.
Maraba, mtu mzuri. Sawa. Kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nifahamu mama, muhimu.
Aelewi hapa.
Kuna tofauti kwenye stori nyingi ambazo tumezisikia. Kwa stori ya Emi alivyozungumza pale ambapo uliwaacha, si ndio eh?
Kahe.
Lile boma bado lipo, si ndio Emiliana?
Ndio.
Yaani kwa maana mama, kama ungeweza kurudi pale, ina maana familia hata kama sio hawa, lakini ungewakuta.
Ungekuta familia.
Kidogo ikatupa hofu, ina maana mama au alipasahau au hakupata nafasi ya kufika. Kwa ufupi tu ungetujibu kuhusiana na hilo. Ni kweli bado unapakumbuka au pengine wao wanajua hivyo?
Pale napakumbuka, lakini si kwangu. Pale ni kwa shangazi mtu. Mimi mume wangu alinioa, tulioa tumekutana Mererani. Na baada ya hapo akazikiwa pale pale Mererani, shangazi mtu ndo akachukua familia. Kwa hiyo pale mimi haiwezekani kuwezi kuishi pale.
Yani kwenda kuuliza watoto wako,
Kwenda kuuliza naruhusiwa kabisa.
ila haukupata nafasi ya kwenda.
Sio sikupata nafasi, ila nilipata matatizo mazito, niliugua muda mrefu. Nilishikwa na ugonjwa wa kifua ambaye ni kifua kikuu.
Ah, pole sana.
Hii sio hali yangu hata hivyo unavyoniona.
Sawa, nimekuelewa.
Ndio, kweli.
Ah, okay. Sasa hiyo ndo kidogo ikawa inatutisha kwa sababu anasema Emiliana mama kama anakuja pale alipoondoka kwa shangazi, familia ipo, ina maana anaweza akaja pale akauliza na akajua sisi anatupata wapi.
Kwa shangazi anapajua ambapo ni Kahe.
Ndio tukawa tunajiuliza kwa nini mama haendi pale, yupo kweli? Maana familia nyingi ukishaambiwa boma lipo lakini hajaenda, kidogo inakuwa una mashaka kama huyo mtu yuko hai. Okay, kwa hiyo ulikuwa unaugua.
Nilikuwa nimeugua muda mrefu zaidi ya miaka 6.
Sawa.
Karibu mama, lolote la kuzungumza baada ya kuwaona watoto wako?
Mimi nashukuru nimewaona na nawashukuru ninyi pia. Mungu aendelee kuwabariki.
Amina.
Amina, awape mikono zaidi.
Amin.
Na wengine waliopotea wazidi kupatikana, sio iwe mimi tu ishie hapa.
Haya.
Amina.
Amina mama, asante. Emiliana, karibu.
Abe. Asante.
Lolote la kuzungumza baada ya kumuona mama?
Ninawashukuru. Sio kwa uwezo wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia awazidishie.
Amina. Haya, Athmani?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Marahaba, hujambo? Kwanza Athmani, umemwona mama?
Ndio, nimemwona.
Ulikuwa unamtafuta?
Ndio.
Na lipi la kuzungumza naye?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu ya kwa kuweza kuniweka hai mpaka leo hii kukutana naye.
Ndio.
Ya niwashukuru pia na nyie. Ya nimefurahi sana.
Okay.
Sawa.
Haya, asante Athmani.
Asante.
Haya. Emiliana, sasa naona leo pressure yako imepoa. Maana ile siku pressure ilikuwa juu, sijui mia ngapi. Una wasiwasi. Jana ulilala kweli?
Sijalala.
Haujalala eh?
Sijalala kabisa.
Na okay.
Haikuwa rahisi.
Kwa kweli sio rahisi, miaka ni mingi.
Sawa. Kwa hiyo umemwambia mama naye una mjukuu na una mwenzio, si ndio eh?
Nimemwambia.
Ah, okay. Sawa. Haya, tunawashukuru, tumewafungulia dunia. Karibuni sana. Mtapewa nafasi kule ya kukaa ili muendelee kuzungumza story nyingi zaidi, sio?
Maana miaka ni mingi, story ni nyingi, haziishi.
Asante.
Miaka ni mingi.
Hamwezi kumaliza leo.
Haya, asante.
Karibu. Hussein, uje wachukue.